Haiwezi kuwa Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno, they compromised the report, na hatujaambiwa mpaka leo hii kwa nini yule General Ogolla alikufa. Sasa tunaambiwa in 2027, by the time tunafika 2027, yule mkubwa wa jeshi anapangwa atoke kwa kabila yake yeye mwenyewe. Leo hii Rais William Ruto ako kule Western Region, anasema anazindua miradi, but we want to ask President William Ruto, kabla uzindue zile miradi za kule Western Region leo, tungependa utuambie mtoto wetu Cyrus Jirongo alikufa aje? Aligongwa na basi ambaye mpaka leo hatujaambiwa hiyo basi ni nani, hata mtu mmoja hajajitokeza. And I want to say here, party leader wetu, kwa niaba ya familia ya Jirongo, kwamba 2 weeks before Jirongo alikufa, alikuwa amesign consent ya ile shamba ya Ruai. So we want to ask the president, you must be accountable. Hauwezi kuwa unachukua viongozi wetu wanaenda na unawazika within 72 hours. Mpaka leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo. Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni sana.
Thank you very much, Deputy Party Leader wetu. Hata sisi tunajikaza, uzuri Nyandarua ni karibu, tunajikaza tu na magari na tutafika na Mungu atatusaidia. Andũ a Kiambu ithuĩ tũkwenda gũkinyia.